So if you have a life you are living today, wacha kujifinyilia klasi ya mtu fulani. Live proudly, kula ugali yako jioni, asubuhi yenye imebaki katakata vizuri namna hii, weka maji ya strong tea hapa, tengeneza, chukua slice yako ya ugali, iume vizuri. Kwani ulikula jioni jameni? Ikifika asubuhi, kwani imekuwa mafi? If that's what you can afford, there is no problem. Hapana iga maisha ya mtu mwingine because you want to pursue a vision. Focus, clarify your vision. Weka clear vision yako. Haya. Clear structure. Kuna kitu inaitwa structure. Unajua kitu inaitwa structure? A structure ni ile mipangilio umeweka kwa place vile uta achieve your destiny. Ile mambo umeweka mikakati. Umeipangilia, umesema hapa nitatumia pesa hii, hapa nitafanya hivi, hapa nitafanya hii, mwaka huu nitafanya hii, miezi 4 nitafanya hii. Hivyo hivyo, hiyo structure yote hiyo vile utafanya mambo. Nyinyi hamnanga hiyo. Nyinyi you just live. You just live. Now when you just live, wewe unaishi tu. Ukiishi tu namna hiyo, you will not achieve anything. That is why clever people look foolish. And fools, stupid people look clever. When you have a structure and a clear destiny, I'm telling you, you become wise automatic. Lakini ukikuwa ati wewe hauna destiny, hauna structure, you must put down a structure. You think about glorifying God in marriage. Lazima uweke structure chini. Nataka msichana anakaa hivi, anakaa hivi, anakaa hivi, anakaa hivi, anakaa hivi. Hapana sema tu nataka mwanamke. Nataka mwanamke. Nataka bwana. Bwana, bora tu uone longi huyo ni bwana. No. Choose what you want in life and work for it. Work out what you want. Don't just choose anything. Weka structure chini, weka structure yako vizuri. Sema ninatamani kitu fulani, nitafanya aje? Kuna watu nimeona wengi wanajisomesha, watu wanafanya tu mambo mengi. People do a lot of things. Yeah. Kuna kijana mmoja hapa nafikiri ameondoka. Alikuwa anajisomesha alipomaliza form 4 na akaniambia, naona hivi na hivi na hivi. Nikamwambia sasa ninataka uende ujisomeshe. Akatafutiwa kibarua akapata. Ni kijana wetu hapa. Akapata kibarua. Alipopata kibarua nikamwambia sasa usiende kusumbua wazazi, jisomeshe mwenyewe. Nikamwambia change shift, uende shift ya usiku. Alikuwa anaenda shift ya usiku, mchana anaenda shule. Shift ya usiku, mchana anaenda shule. Akagraduate. Akaenda akaongeza diploma nyingine. Akasoma akagraduate, akifanya kazi usiku. Mpaka akamaliza. Akakuwa employed. Kijana wetu hapa hapa. Hata amekuwa hapa sasa. Alijisomesha mwenyewe. So unakuta mwingine eti you want to live to blame your parent. Unaenda shuleni, ukianguka mtihani unasema mzazi hakulipa fees. Kwani fees inasoma? Ni school fees inasoma? Eh? Sio school fees. Sio school fees inasoma, ni wewe. So look, usipo lay down structure, you will fail. Although you will have good reasons for failing, but you remain a failure anyway. You have reasons, yes. Unajua mimi nahangaika kwa sababu mama yangu alifukuza dadi. Mimi nahangaika kwa sababu nilienda kazi pale kwa mjengo wakakataa kunichagua mimi, ndio maana nahangaika. Mimi nahangaika kwa sababu nilipoenda college sijui school fees. Sasa when you have reasons for failing, ukikuwa na sababu nyingi za kufail kwa maisha, ni wewe kuweka structure. Utafail, lakini utakuwa na sababu nyingi, kwanza nzuri, kwanza nzuri. You have good reasons for failing. Hata ukiambia mtu anaelewa. But you remain a failure anyway. You don't cease from failing because you have reasons. You remain a failure with good reason. The only difference ni you are a failure with good reasons. Na mwingine ni failure without reasons. But you are all failures. Sema, I refuse to be a failure in Jesus' name. And failing, kuna watu ambao unaweza kusoma form 4 na upate D minus, upate E. But if you refuse to fail, you don't become a failure with an E.
You didn't hear what I said. You don't become a failure with an E. An E does not make you a failure. What makes you a failure is the choice to fail. Unasikia umepata grade namna hii, alafu unajiambia nimefail. Si kuna watu walipata D na hawajafail. Wameenda kwa hatua nyingine. Na kuna mtu ambaye amepata A na ni failure. Alianza kuvuta bangi na kujidaidai na kurukaruka na kunywa pombe. You become a failure. So you must have a clear structure. Lay down a structure. Hello people. Bwana asifiwe. Sikieni kile nawaambia. Weka chini mipangilio yako. Kama wewe ni mtoto wa shule wa high school, jiambie nataka kupata grade gani? Jiambie nataka kupata nini? Uko college, uko university. Jiambie what do I want to do with my grades? What do I want to achieve? Weka mikakati chini. Wewe unawezaje kuwa unataka kuwa daktari medicine alafu unachukia biology? It means your brain is not functioning properly. How do you fail biology and you know it's a requisite? Bwana asifiwe. You cannot become a doctor without biology. Alafu na wewe unasema I hate biology. I hate a biology teacher. But I want to become a doctor. Now, is your head working there? No. Lazima ujiambie ya kwamba sasa structure yako ikwambie ndio niweze kufika hapa, lazima kwanza ni succeed hapa na hapa na hapa. Ujiambie, weka structure kwanza. Kabla hujaanza ku work on, kwanza iweke chini, ujiambie this is a fact. I will not do this. I will not get here unless I come here. It's like lying to yourself ya kwamba unaweza maliza 10 steps na hujafanya ya kwanza. You must do the first step. You must do the first step. Unataka kufanya anything in life, do the first step. So hii maisha ya kuishi tu uelewi unatoka wapi unaenda wapi, jameni toka hapo. Sijui kama tunaelewana. Don't just live. Don't just live. No. Lay down a structure. Jiambie nitafika le, lazima nifanye 1 2 3. Nitafanyaje hii? Lazima nifanye hii na hii na hii. Nitafanya ya, lay your structure kwanza, ifuate vizuri. Iweke chini. Ujielewe unataka nini na unataka nini lini. Put down a good structure. Hallelujah. Now, commit yourself. Another point. Commit yourself to what matters in your destiny. Now, hapo tutaongelea kidogo. Hapo tufafanue kitu. Si ndio? Hapo najua kutakuja maswali mengi. Commit yourself to what matters. There are a few advantages of committing to what matters. Nikisema commit to what matters, namaanisha kucommit ni kufanya nini kwanza? Tumishi kwa Kiswahili. Commit ni kujipeana. Yes. Kujipeana, si ndio? To commit. Si mimi peke yangu hata sijui Kiswahili. Hata nyinyi hamjui inamaanisha nini? Niambieni. To commit is to do what? Hata nyinyi hamjui Kiswahili bwana. Ni kama mimi tu, si ndio? Ni nini bwana? Kujicommit kufanya nini? Kujitoa. Oh, kujitoa, kujipeana. Okay. Ni kweli, ni hiyo by the way. Ni kujitoa. You commit yourself, eh? Sasa look, commit to what matters. Nikisema what matters nasema hivi. Look here, listen to me. This is important. This is important. Ujipeane wewe kwa kila ambacho kina maana katika hatima yako. Kina maana katika destiny yako. Which example can I use? What matters? I think I can use the same example ya masomo, si ndio? Unataka kuwa engineer, alafu unasema I will not do physics. But you want to be an engineer. Unaacha physics na mathematics. Will you become an engineer? Haitakuwa mpaka lazima ufanye physics and maths or one of them to become an engineer. Ama wewe unasema I want to take tea. Alafu unataka kukunywa chai na chai yenyewe unasema tafadhali msiweke majani. I want to have tea. I want white tea. Alafu unaambia waiter, lakini kwa hiyo white tea usiweke majani. Sasa chenye kinafanya ikuwe tea ni nini? Ni maziwa ama ni majani? Na wewe umesema waiter usiweke majani, so inakataa kuwa chai. Inarudi kuwa kitu kingine. Ukiweka kahawa ina change inakuwa coffee.
Ukiweka kitu kingine cocoa ina change inakuwa cocoa, inakuwa white cocoa ya maziwa. So ukicommit to what matters, advantage yake ni hii. One, una concentrate your energies zenye unge waste, una concentrate kwa kitu kimoja kile unataka. Nimesema ukisha lay down structure yako, sasa ukicommit yourself to what matters, inamaanisha what doesn't matter to your destiny unaiacha. So you concentrate your energies to what is important. And two, there is always a weakness in the mind of youth. Kuna kuwanga na udhaifu fulani. Na kuna kitu, Bwana asifiwe, tutaongelea hapo baadaye kidogo. When you commit to what matters, ni njia ya kusolve sexual lust and other lusts. You solve through commitment. Mnanipata vizuri? Lust, especially sexual lust, you cannot pray to overcome. Wangapi wanajua hiyo? You cannot pray to overcome sexual lust. You don't pray. Huwezi omba ushinde tamaa ya mwili. Tamaa ya mwili iliwekwa na Mungu. So kuomba, huwezi omba sana eti mwili inyamaze. Ni kama kuomba mpaka usisikie njaa. Ni kama kuomba mpaka usisikie kiu ya maji. Is it possible? Kiu ya maji, kiu ya kukula ni sawa na sexual lust. You cannot pray iondoke. Kwa sababu si kitu ililetwa na shetani. Sexual desire. Sexual desire ikikuja kwa mwana youth inakuwa lust. Na ikikuja kwa mtu ameoa ama ameolewa kwa ndoa inakuwa desire. It changes the name. Umenielewa? Ikiwa kwa mtu ambaye ako kwa marriage inakuwa desire. Na ikikuwa kwa mtu hajaoa ama hajaolewa ama mtu ambaye anataka mtu mwenye si bibi yake ama si bwana yake inakuwa lust. Na the same thing lakini ina change jina. So when you commit yourself, senses za tamaa kwa vitu zingine zinakufa. So itakusaidia kwa mambo mawili: kuconcentrate energy to what you want, and two, inakusaidia kutoa akili na kunyamazisha mwili na mawazo juu ya za vitu zingine. Tamaa ya unnecessary monies, cheap money. Cheap monies, tu pesa cheap. Siku hizi unajua unakuta small girls wanataka masugar daddy na small boys wanataka masugar mami. Why? Desire for money and sexual desire. Watu wanataka pesa. Anaona kakijana mwenzake kanapata mshahara 20,000, alafu wanashare na mama mzazi nyumbani. Anambia, oh, niko mgonjwa wa sukari. Na shuki tuma pesa. Anashindwa hii 20,000 hii, maisha ngumu ya taabu. Anaamua anashika bwana ya mwenyewe. Anampatia utajiri. Bwana ako na pesa na Mercedes. Anampea pesa, anampea 50,000. That's what people are doing today. Lakini that's a shortcut to a destiny. You cannot be happy in that life. You can't be happy. Mungu anaipinga. So when you commit yourself to what matters, kwa zile vitu ambazo ni muhimu, you commit to them. Kama ni masomo, concentrate kabisa. Ukisikia kitu nataka kudistract, just take a book and start reading. Kama ni wokovu na unataka kukua katika furaha ya kazi na wokovu, concentrate. Kama ni biashara, fanya research ya biashara na usikilize vitu za Mungu. Hakuna vile unaweza kuwa wewe ni kijana haujaolewa na una watch pornography. You are committing yourself to what is not necessary. Ati wewe ni kijana na unafanya kazi. Unafanya kazi. Alafu sasa every free time unataka ku walk out tu na wengine. Hawajui plan yako. Labda wewe unataka ufanye kazi ukisoma college. Na wewe unaenda college, weekend ndio unatakiwa ufanye studies. Lakini weekend yenyewe unataka kushikamana na wenye hawasomi, muende out. Sasa hawa wasomi, si wewe ndio utafail. So commit to what is necessary, to what matters to your destiny. Utaiachieve. Si ni sawa?
Haya, kuna ingine hapa ngumu sana. Sacrifice for the implementation of your vision and decisions. You must pay the sacrifice. Sacrifice. Kusacrifice ni kufanya nini? Watu wengi wanaamini ati sacrifice ni either kutoa kafara kwa shetani ama kuleta dhabihu kwa madhabahu ya kanisani. No. That's the lowest level of sacrifice. Sacrifice, the greatest sacrifice that brings the true identity of you. Sacrifice ya kweli ambayo inatoa the real identity of you is self-sacrifice. When you sacrifice yourself, when you sacrifice you, when I sacrifice me for what I want. Look, if you don't sacrifice for your destiny, your destiny becomes a sacrifice for poverty and shame. A sacrifice must be taken. A sacrifice must be paid. A sacrifice must be paid in life. Whether you like it or you don't like it. Whether you are willing or not. Iko hivi. If you don't sacrifice, upate destiny yako. Hiyo destiny hiyo ndio inachukuliwa inakuwa sacrificed. Alafu wewe unabaki bila destiny. If you don't want to lose your money and buy a phone. Now a phone is given to somebody else. Na wewe unaishi bila simu, bila communication. So if you don't sacrifice for what you want, what you want becomes a sacrifice, is lost, then you are left alone. So you must pay the price of your destiny. Please pay the price of your destiny. Don't go for cheap life. Wakati mwingine utahitajika uforfeit lunch. Usikule lunch, kila siku ukule lunch. Just because you want to save, to do something. Saa zingine you can lose friends. There are some friends you will lose them. Ili upate kile unataka kwa life. You will lose some friends. Because ukikuwa tu na rafiki ambaye mnakaa naye surely. Na hii kitu inakuanga common sana. Ati wewe uko na marafiki na penye mmekaa kama ni wasichana mtaongea tu 6 hours about boyfriends wenu. You can imagine wewe you want to achieve a destiny. Alafu unaongea kuhusu boyfriend ambaye hata saa hiyo mnaongea hata kuna mwingine na mwanaume mwingine. Na wewe umepoteza time yako ukiongea juu yake. Haki unajua kwanza haki alipeleka out. Haki nilikula chips. Haki unajua tulienda Mombasa. Haki tulikula haki. Unaongea kuhusu hiyo na mwingine ndio anakula saa hii. Na wewe umeacha destiny yako una think about huyu mtu. Hello? May God help us in Jesus' name. Isn't it? Now, you are not sacrificing for what you want. Toa hii akili kabisa. Unaambia Mungu hapana, I love this person. Kama atakuwa wangu sawa, kama hawezi fine, lakini let me pursue what I want in life. Chase a dream. Chase a certain vision. Chase a destiny. Chase what you want in life. Sacrifice. Take your time. Spend your money. Spend your time. Spend your resources. Spend your health on what you want to achieve. That's what you call sacrifice. The real sacrifice that brings out your real, reveals your real identity is when you sacrifice yourself. When you give your body to what you want. Give your body to what you want. Hallelujah. Haya. Muda naona umeenda. Muda umeisha, si ndio? Muda wako si umeisha? Eh? Niendelee kidogo. Niendelee kidogo. 20 minutes. Ama niachie hapo. Niendelee kidogo, 20 minutes. Kuna kitu kidogo ni capture, si ndio? Haya. Hindrances to destiny. What are these that hinders your destiny? Look, I have told you I am teaching you everything today. Vitu vingine yote utafanya in life, they are tied on destiny. So if you miss this, you have missed everything. Any other thing you will hear in life, itakuwa ina work on or against this. It will work for or against.
Destiny. All other things work for or against destiny. Ndio maana kuna wakati mwingine nilikuwa nafunza watu wale walikuwa hapa kwa ibada mchana, niliwafunza nikawaambia, shetani, Satan, inatokana na neno la Kigiriki linaitwa Satanas. Satanas in Greek means ignorance, resistance and opposition. Wangapi walishika hiyo? Wenye walikuwa hapa? Okay. Inamaanisha Satanas, Satan comes from Satanas, meaning ignorance, opposition and resistance. So Satan will by all means resist you and oppose you from achieving your destiny. And he uses ignorance. Anakutia ujinga ujinga. Anakufanya tu mjinga mjinga, unashughulika na kitu si ya maana. So unaweza kukuta tu mtu tu mzuri, una watch tu TikTok. Kutoka asubuhi mpaka usiku wote ulali TikTok. TikTok. Unaenda tu hivi TikTok. Ukicheka mpaka unacheka peke yako. Mpaka unashika kichwa. TikTok. Yaani wewe unacheka TikTok, unacheka TikTok, unacheka TikTok. Ukiamka asubuhi unaenda kwa exam. Unaanza kulala kwa darasa. Ama kazini. Unataka kupursue destiny lakini you did not control your brain. Shetani anakutia ujinga. Anakufanya unapenda vitu unnecessary. Anafanya unapenda vitu si muhimu kwa maisha. So ukishapenda vitu si muhimu, unakuta shetani anakutia ignorance ili akuresist usiachieve dream. May you be delivered in Jesus' name. Satan is too clever. Satan means ignorance, resistance and opposition. He will oppose you by using your own brain. Anakutia ujinga. Anakufanya you cannot think. You cannot decide for yourself because you are a foolish. Anakufanya mjinga mjinga, alafu unakuta amekumaliza. Who's achieve destiny? So Satan will do all things to make you fail. Ndio maana nakuambia lazima Mungu akuwe ndani ya destiny yako. Do you understand? Is somebody learning something? Mnasoma kitu? Are we understanding something? Please be informed about this. Now, hindrances to destiny. One, planlessness. You have no plan. Yaani haupangi anything in life. Unajua mimi nataka kuwa kitu fulani lakini haupangi. You don't put down the structure. Hauna structure, hauna plan, hauna nini ya kuhairisha vitu. Yes, you have reasons, but you will fail anyway. Failing does not spare you because you have reasons. You have reasons, but you are a failure. Yes. Yes. You have reasons, but you are a failure. So procrastination is when you plan and you think you do, you don't do it. Unapanga, unairisha, unairisha. Kuna watu wamekuwa wakipanga. Kuna watu wamekuwa wakipanga kufungua ka business. Kuna watu wamekuwa wakipanga tu kurevise for exam. Tangu mfunge shule mpaka sasa bado unapanga kwamba nitashika kitabu nisome. Unasema kesho jioni. Nitaamka tu saa 8 ya usiku. Ikifika saa 8 unasikia umechoka, acha tu nisome asubuhi. Fika asubuhi unasema acha nioge kwanza. Kioga unasema acha nisome tu saa 7. Fika saa 7, si jioni tu. Si nilale tu saa hii mapema saa 12 jioni. Alafu niamke tu saa 7 kama usingizi imeisha. Ukifika saa 7 ndio usingizi unasikia kama inaanza. Sema procrastination. Sema procrastination. That's a deadly spirit. Ni mbinu ya shetani ya kufanya watu wasiachieve destiny. If you plan to do something, do it now. Hakuna mtu aliwahi fanya makosa makubwa kama mtu aliyesema sitafanya leo. Why? Leo sina time ya kutosha, nikifanya nitafanya tu kidogo. Hiyo kidogo ndio muhimu kwa destiny yako. Sasa hii sasa zimeisha, hata nikiomba sitaomba sana. Omba usiombe sana, omba hiyo maombi kidogo. Sasa hata nikishika book sitasoma kitu ya maana. Acha tu nitasoma baadaye. Shika kitabu soma. You want to save 100 and you think 100 is too little. Save that 100 bob. Unataka kwenda kusoma college na unadhani sasa hata ka certificate tu, hata nikisoma certificate sasa itanisaidia. Soma hako ka certificate.
It's an opener of your destiny. Praise God. Do it. However small, do that small thing. Unasema, mimi nataka kuacha kitu fulani. You are doing something that's not right and you think you want to stop. Alafu unasema, siacha. Nikichukua hatua kidogo hii hata hakuna haja ya kuchukua. Wacha tu. No, iache. Unakunywa kunywa tu pombe na unasema hata nikiacha ati niache nianze unakunywa kila siku alafu unasema nikiacha tu Monday peke yake ndio nakunywa siku 7 siku 6, hakuna haja, afadhali tu nikunywe. Wacha hiyo Monday. Sema leo Monday sikunywi. Ikifika Tuesday unasema hata leo sikunywi. Kibahati mbaya usikie umekunywa, kesho sitarudia. Siwezi rudia tena. Nimekunywa, siwezi kunywa tena. Kataa. Kesho utakuta hujakunywa. Kidogo utakuta kama ulikuwa unakunywa kila siku, umekunywa tu siku 6 kwa wiki. Kidogo utakuta zimebaki 4. Kidogo utakuta zimebaki 2. Uko katika dhambi imekulemea, immorality. Na unasema I can stop this. Hebu try to stop. Try to block a contact ya mtu ambaye anakuingiza kwa dhambi. Just try. Hata kama ni siku moja, try that one day. Hapana sema ilikuwa siku moja na ingine nikarudia. Hata kama urudia ingine, lakini ile ingine yenye uliepuka, you got credits. Hallelujah. So please do not procrastinate. Wacha kuahirisha. Do it now. However small, however little, however negligible you may think. Hata kama ni kitu inaonekana ya ujinga, do it now. That small you think doesn't matter, do it now. Bora ikue in the line of what matters to you, the line of your destiny. Do it now. So do not procrastinate. Kuahirisha ahirisha ndio itafanya destiny yako hutaipata. Praise God. Another thing is inconsistency. Inconsistency. Yani inconsistency. Inasemwa aje kwa Kiswahili? Inconsistency? Kutokuendelea. Hata mwalimu hajui. Kufanya nini? Kufanya bila kukoma. Yaani kutokuendelea, si ndio? Kutokuendelea, kufanya bila kukoma. Hali ya kufanya kitu bila kukoma. Umesema nitakuwa nikiomba kila siku saa 7 ya usiku. Alafu unaomba leo, kesho hauombi. That is called inconsistent. You are not consistent. Shetani atatumia ile nafasi yenye ulipoa, hapo atafungulia hapo mlango and your destiny will fail. Make sure you are consistent. Unaweza sema, unakuta mtu ambaye anaomba 10 minutes every day, specific time every day anaomba 10 minutes. Ako different na mtu ambaye anaomba 24 hours alafu anakaa 2 days bila kuomba. Utakuta kwa hizo siku tatu mwenye amekuwa consistent ameomba 30 minutes peke yake. Na huyu aliomba 24 hours na akakaa siku mbili. Siku mbili shetani anafanya uharibifu mwingi. Anaharibu kila kitu uliomba mpaka anaongeza ingine. Na huyu mwenye anaomba 10 minutes, 10 minutes, 10 minutes, huyu unakuta shetani ameshindwa kumpiga. Maana kila siku ako maombi. So mwenye ako consistent ataomba dakika chache lakini atashinda vita. Mwenye anasoma kila siku, yani consistent means kufanya bila kukoma, kufanya kwa hali ya kuendelea. Same time, same hour, same thing, every day. Every time. Doing it consistently. If you are inconsistent in your endeavors, you are killing your destiny. Now, kufikia hapo umeanza kudiscover is a choice. Have you discovered? Ni chaguo. Because it's a package. Lazima ufanye haya mambo uyazingatie. It's a package of a destiny. Don't joke with your destiny. Your destiny is greater than you. Let me give you a secret. Your destiny is greater than you. Kama destiny yako itakufa, mimi nakuadvise hata wewe kufa. Because you will go to hell but after suffering a lot in the world. Hata afadhali ukunywe tu sumu, uende tu uteseke hell, lakini usiteseke duniani. Don't let your destiny die. I beg. Don't let your destiny die. If your destiny will die, you will rather be a rat. Don't live like a human being without a destiny. Usiishi kama mwanadamu bila destiny. Afadhali ukuwe panya, hata afadhali ukuwe paka, hata afadhali ukuwe hata inzi. Because inzi hazitahukumiwa.
Yeah. Umewahi kusikia Biblia inasema ati inzi zitaenda jehanamu ama paka ama umbwa? No, they will not. Because they are not mandated, because they have no capacity to think. Mungu hajatupatia brain. They cannot think on their own. And because they cannot think, they can never be judged. Unajua mtu ambaye hawezi think vizuri hawezi kuwa judged. There are some people who will never go to hell. Hapana kutana na mwenda wazimu ukamtukana ukamwambia ni mjinga, utampata mbinguni utashangaa. Mwenda wazimu hawezi enda hell. No. Hakuna mad person ataenda jehanamu. Aende kwa nini? Atahukumiwa kwa jambo gani? Unaweza tu kuhukumiwa kitu unajua. Hakuna vile utahukumiwa kitu hujui. So mwenda wazimu hawezi enda jehanamu. Mtoto mdogo hawezi enda jehanamu. Mtu ambaye hana capacity ya kuthink hawezi enda jehanamu. Lakini kama akili yako ni normal na unacheza na destiny, nakwambia utapigwa hapa duniani na upigwe jehanamu. So if you play, you joke around with your destiny, you are joking with your God and you are joking with your life, and you will rather be an animal. Let me give you a secret. Usidanganywe ati kuwa tu na pesa. Wewe bora uwe na pesa. Bora wewe uwe na bwana anakupatia pesa, uwe na sponsor. Bora wewe uwe na mwanamke, bora uwe na do. Ha, do ndio kitu gani? You need to have a destiny that comes true. Another hindrance is mediocrity. Mediocrity. Mediocrity is when you do something lakini unafanya ni kama hutaki. Ni kama unafanya ni kama hutaki. Yaani unajaribu kusema wacha nijaribu kulima hapa kidogo. Unagonga jembe mbili unasikia ni ngumu. Ni ngumu. Unatupa hapo jembe unaacha. Unaanza kitu alafu unasikia ni ngumu, alafu unaacha kabisa. That's called mediocrity. Yaani you have not decided, hujaamua kabisa. Uko 50-50. Mediocrity kwanza iko na hasara kabisa. Mediocrity and inconsistency, hizo ndio vitu zinaleta hasara kubwa sana, because you will spend but you will not achieve. Ati wewe umeamua kulima na unaacha takataka kwa shamba, upalili mahindi, na umepanda mahindi, umeweka mbolea, umeweka nini, alafu you don't even weed. Alafu sasa inakuliwa na takataka zinakufa, na umelima, umetumia pesa. So hiyo pesa ni kama umetupa tu. So do it well or don't do it at all. Kama umeamua kufanya, don't mediocre. Do it. Do it with all your heart. Hata kama uko na 10 minutes, hapana sema sitafanya, sina muda. No, do it within those 10 minutes and do it well. Fanya kidogo but very well. Do it with all your knowledge, with all your capacity. Commit all your efforts there and you will achieve what you want. Do you understand? Bwana asifiwe. So do not mediocre with your destiny. And lastly, last. Bwana asifiwe. Sasa lust ni seed ya shetani. Is the seed of the devil in people. Na hiyo ndio shetani wanajaribu kuonyesha watu. Ukijaribu kunawiri, shetani wanakuonyesha seed aliyoweka ndani yako. Ukijaribu kusoma kwa bidii, anakuambia wachana na masomo utafute pesa. Ukijaribu kukaa na mke wako, anakuambia bibi yako hata si mrembo. Si uone wodi fulani, angalia ndio ule pale. Anakuonyesha mwingine. Ukijaribu kukaa na bwana yako, anakuambia bwana yako hata si mzuri, hata hana do. Tafuta fulani mwingine. So shetani anakutoa kabisa. Anakuonyesha vitu zenye si za kiungu. Hiyo inaitwa lust. So lust, watu wengi wanajua lust ni fornication. Kwanza wana youth wanajua lust ni fornication and adultery. No, it's not. That is just part of it. It's just among many. You can lust after money, lust after women, lust after men, lust after leadership positions. Unaona hivyo vitu, you can lust after everything. You can lust after honor. You want to be honored by people. Unataka tu watu wakuheshimu tu. Yani unasikia tu kiu ya kutaka kujionyesha kwa watu. Hiyo ni lust. Unasikia tu ukitamani yani uonekane ni wewe. Hiyo ni lust bado. Lust is a wide thing. Ni mbegu ya shetani. Ni spirit of discontentment. You are never contented with what God has given you. You want something else. Na unajua kila mwanadamu kwa hii dunia anatakanga tu kitu ingine yenye hana. Yes. Kila mtu anataka ingine tu yenye hana.
Anataka tu ya mwenyewe. Nakwambia mtu akona baisikeli anataka ya jirani, mwenye akona pikipiki anataka ya jirani, anaona ya jirani ndio mzuri. Akona gari anaona ya jirani ndio mzuri. Akona bibi anaona bibi ya jirani ndio mzuri. Akona pesa anaona pesa ya fulani ndio mingi. Akona kazi anaona kazi yake si mzuri, ya fulani ndio nzuri. Anasoma anaona mwanafunzi wake hivyo. Akona mtoto anaona mtoto wake si mzuri, wa fulani ndio mzuri. Mpaka kuna wengine wao wanaambia watu kwamba huku mtoto wangu wake ni kujinga, wako ndio mzuri. Sasa nilisikia siku nyingine, ilikuwa sijui kwa wapi, ilikuwa sijui kwa hii mitandao hii. Nikasikia ati watoto wawili wanasema, wazazi wawili walikuwa wanaambiana ati mtoto wako na mtoto wangu nani mjinga? Mzazi mmoja akasema wangu ndio mjinga, mwingine akasema ni wangu ndio mjinga. So wanabishana wawili, yani mmoja anasema wangu ndio mjinga, mwingine wangu ndio mjinga, wangu ndio mjinga, wangu ndio mjinga. Alafu akakuja akasema wacha tutest wangu tuone. Utaona wangu ni mjinga. Alafu akamwambia, si amevaa viatu? Na akamwambia nataka uende utafute viatu umevaa kwa nyumba. Na akaamka mbio akakimbia kwenda kuitafuta. Akasema unaona wangu ndio mjinga. Akawin. Yaani ana win kwa kuona wake ni mbaya. Sasa amewin. Unaweza rejoice hiyo? Ati wewe umewin kwa sababu umeonyesha wako ni mjinga, umewin. So ni lust inamsumbua, anaona mtoto wake si sawa, wa mwingine ndio mzuri. Anaona kazi yake si nzuri, ya fulani ndio mzuri. So spirit of lust ni spirit ya kutotosheka. Wewe unaanza kitu, ukifika pale unaona si nzuri, unataka ya fulani. Unakimbizana nayo unaona si nzuri, unataka ya fulani. Mwishowe you spend many years ukijaribu na kubahatisha na kubahatisha kwa sababu ya tamaa. Unabahatisha wanawake, unabahatisha boyfriends, unabahatisha girlfriends, unabahatisha kazi, unabahatisha hii. Ukiona mtu kwa position fulani, ndio maana uchawi imejaa because of lust. Lust is a bad spirit. So when you lust, you are distracted. Sasa tunarudi kwa pale kwa commitment on what matters. When you commit yourself to what matters, sasa unaanzanga kuua roho inaitwa lust. Because you are doing what you think is right. Sasa akili inatoka kwa vitu zingine, ina concentrate pale. Unakutanga mwili imenyamaza, tamaa ya usharati inatoka, tamaa ya pesa inatoka, tamaa ya sifa inatoka. Unakuwa tu na tamaa ya kuona umeachieve kile ambacho kina matter because you have the structure that you are following. Praise God. Haya. Make sure you pursue your destiny. Kuna kitu mtu ameshika? Okay, if you forget, you have forgotten it all, I tell you. Ukisahau hii mambo umejifunza leo, umesahau everything. And most likely, you may take very many years ndio uje kukutana mambo kama hii. Because hii hatuhubiri kanisani kila siku. We don't preach this. Hii tunafunza specific people. Watu wameokoka kama nyinyi, born again boys and girls. We teach you so that you don't lose focus. Most of us na wazazi wetu tulipoteza focus katika youth. When you lose at the level of youth, when you marry a wrong wife or a wrong husband, you are done. Wakati unafikiria kureverse, you are already a mother of two. Ukifikiria sasa nataka sasa nianze moja, mtoto anakuambia hata mimi nimekuwa msichana kama wewe, amekushikilia nguo namna hii. Alafu unasema wacha niende kufanya kazi nimlishe. So don't mess with your destiny. Don't, hapana sema nataka nizeeke kama huyu bishop ndio nitafute destiny. No. Don't wait uage kama mimi ndio uanze kutafuta destiny. Don't do that. Pursue your destiny now at your young age. Pursue your destiny with God now. Die for it. Commit to it. I will not be surprised. I will not be surprised if I discover that you didn't understand it, you didn't do. Because I know that is a common phenomenon. It is common. Science and statistics inasema 0.1% of people ndio tu wanaweza ku learn and do what they have heard. 0.1%. Yaani kumaanisha out of 10, Hakuna. Out of 100 hakuna. Out of 1,000 utapata mmoja tu ndiye anaweza fanya chenye amesoma. No, out of 100 ni mmoja tu. Yani 0.1%. Statistics inasema only 0.1% ndio atasikia na achukue hatua na achukue sacrifice ya kufanya kila anataka. Are you choosing to be among the 0.1%? Or you want to be an ordinary 99.9%? An ordinary society will not do it. An ordinary society utamwambia nitakuja kuvamia saa 8 ya usiku na afungue mlango akusubiri, wewe ndio muue. An ordinary society. An ordinary society utamwambia unajua umerogwa, mapepo yanakuja kupiga, pray ili ushinde, hataomba na apigwe na uawe. An ordinary society. Sijui wewe, I don't know. Kama umeelewa hii maneno, kama hujaandika chini ukopi kwa yule ameandika. Nashangaa hata mkuja na vitabu wengine na wengine hamuandiki kwa simu. So ujue ukipoteza hii, you will never become anything. Utalaumu wachawi na wewe ndio mchawi wa kwanza. Utalaumu wazazi na ni wewe ulijifail. Because wewe mwenyewe ukikataa kuachieve destiny, wewe mwenyewe umeroga hatima yako. Hakuna mtu amekushika. Praise God. I am done. Aya. Pastor ananiambia tuwe na kipindi kidogo cha maswali. You can ask any question concerning youth. Swali. Labda uko na swali unataka kuuliza. Usiogope kuuliza swali. Unaweza uliza swali kumbe mwingine ako na swali kama hilo na anaogopa kuuliza. So you can ask for the sake of others. Hata unaweza kuwa na swali na unajua jawabu, lakini you can still ask to help somebody. Umenielewa? Uko na swali? Inua mkono uulize. Uko na swali lolote concerning anything? Hii sasa ni service yenu. You can ask anything concerning youth. Any question? Kuna swali? Swali lolote unataka kuuliza for the sake of others or for the sake of yourself? Or labda hukuelewa hata mahali hapa. You want clarity? Swali? Advices. Si hizi nimepeana. I've given the advices. Ndio hizi nimepeana. These are the advices I've given. Ukifuata hizi zinakutoa katika maisha si necessary na kuleta katika necessary life. Bora ufuate hizi, ukizingatia tu itakuvuta kwa njia hivi. Ni kama ona ukichukua kamba, alafu hiyo kamba ufunge kwa mti kama huu. Alafu upitishie ndani ya manyasi, uipeleke hivi zigzag, spiral hivi kwa manyasi, kwa manyasi, kwa manyasi, kwa manyasi. Alafu ufike hapa, si ndio? So ume spiral hivi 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 kwa manyasi, kwa grasses, kwa thickets. Alafu hii kamba uvute na nguvu, iko strong, I am assuming iko nguvu. Na uvute na nguvu kabisa. Si unajua itajitafutia njia yenyewe. Italalisha vitu zingine, ilalisha, ilalisha mpaka itafute njia na utaona. So ukifuata hizi by sacrifice, ndio maana kuna area ya sacrifice. So ukishika by sacrifice, then you are pulling some unnecessary things apart ukijitengenezea njia. So baada ya kujitengenezea njia kwa kufuata hizi na kwa kusacrifice, ukiforget kitu inaitwa sacrificing, the only thing that will make you achieve is when you understand them and then you take the sacrifice. Sacrifice ni hatua ya kufanya. Tumeelewa hiyo? Thanks for the good question. Powerful. Ingine? Any other question? Yes? How can a young man mature and grow?
Mchungaji wajibu hiyo swali. How can a young man mature? Yani, how can a young man grow and mature? You grow first before you mature, isn't it? You don't mature before you grow. So how does a young man grow to maturity in Christ? In Christ, right? Yeah. Huh? Pastors? Bwana asifiwe. One, by learning. Very crucial. Accept to learn. Accept to learn. And accept to learn what is right. If you stop learning, you stop growing. The only thing that grows people mentally, spiritually, is by learning. Sikutajiambia tu ya kwamba, na niliwaambia ukitaka kujua uko na pride is when you are corrected, you object. You resist the correction. Because when you are corrected, you are being taught. Unajua kucorrectiwa ni kulearn. Learning sio lazima tukae tu kwa darasa hapa. Unatembea hivi alafu mtu anakuambia kwa barabara, wewe kijana, tabia mbaya, unakaa vibaya wewe. Alafu unasikia, okay. Nimeambiwa nakaa vibaya. Let me go and work on it. You are learning. You only accept to learn. Wherever you walk, accept to learn. Anybody who learns must grow. Anybody who learns must grow. Umeelewa? Accept to learn. And learn what is right. Accept to learn and learn what's right. That's why we encourage young people to go to churches, to go to seminars, tukiita programs kama hizi. Unajua vijana vitu kama hizi wanaonanga ni upuzi. Acha nikwambie, si ati wengi hawajui, wengi wanajua and they cannot come. Hata kuna wengine wamekuwa hapa kwa church na hawajakaa wabaki. They think it's nothing, it's nonsense. It's a waste of time. They have gone to the house. So unaona watu kama hao maisha yao iwe inakuja kuharibika because they will make wrong decisions. Now, what is the importance of learning? One, to make the right decisions in life. And two, to know what to do in the decision you have made. You know, you can make decision, lakini haujui vile utafanya na hiyo decision. So when you learn, you make the right decision in life and understand how to implement the decision, how to maneuver in the decision until you realize. Elewa? So when you accept to learn, you accept to grow. Anytime learn. Ukiwa na simu namna hii, waachana na kwanza na vitu ya TikTok ya kuchekesha watu na vituko na vituko. Listen to people like Joshua Selman. Listen to them. Listen to great men who have become very successful. Listen to them. Take time. Wana youth, vijana, nyinyi. You cannot listen to sound doctrine. Mimi nawajua sana. At your will. Saa hii mtanisikiliza, lakini at your own will, at your own time. Hautakaa chini hivi usikilize mtumishi wa Mungu anafundisha for a long time. You will not listen. Hautafungua hivi usikilize. If ati usikilize 30 minutes, hauwezi. Unasikia kama it's a waste of time. Unataka kuona TikTok. Unataka kuona boys na girls wako naked. Unataka kuona vichekesho. Eh? Kuna mwingine sasa nilisikia tu amesema ujinga, lakini nikasikia imenichekesha sana. Na nikasema jamani, sasa kitu kama hii inafunza mtu nini? Alisema, nisikia amesema ati kitambo kidogo, alisema alikuwa anaongelesha mama mwenye hajui Kiingereza kwa hoteli. Mama aliingia kwa hoteli, lady fulani hivi mzungu, na huyu jamaa, lady huyu hajui Kiswahili, na huyu mwenye anauza waiter hajui Kiingereza. Alafu akamwambia ati what do you have for lunch? Akamwambia kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili. Akamwambia imebaki kangumu, imebaki uji moja, yani uji moja inamaanisha uji kombe moja. Imebaki uji moja na nini mama? Na kangumu mbili. Akamwambia I don't understand that language. Talk to me In English. Akamwambia asema nini? Two? Oh, akasema there is one naked and two difficulties. Uchi moja na kangumu ngapi? Mbili. Akamwambia there is one naked and two difficulties. Akamuuliza what is one naked? Alafu unajua if you enjoy two watching hiyo si mbaya, semi ni mbaya, lakini unakuta it only makes you happy, which is not bad also, but it doesn't grow you. So kile ambacho unakula ndio kitakufanya ugrow. So listen to some sound doctrines. Si vibaya kusikiza vitu kama hizo, pia kusmile na kucheka ni sawa, lakini nasema if you want to grow, listen to what is sound. Any other question? Very powerful. God bless you kijana. That's powerful question. Ingine? Yes. Unasema? Yes. Yes. Sasa ona sasa. Hii mambo nimewafundisha kuhusu destiny inakutoa kwa mambo mengi ambayo si muhimu. Inakufanya ufanye mambo machache ambayo ni muhimu. Ukikosa plan unafanya mambo mengi na si muhimu, alafu eventually kile cha muhimu kinafail. Ndio maana nimewambia commit to what matters. Tuombe. Father Lord, we appreciate the provision before us and we want to partake it with thanksgiving. In Jesus' name have I prayed. Amen. Haya, mnaweza endelea? Nilikuwa najibu swali. Yes. Angalia, when you are planned, ukiwa na plan na ufuate uzingatie hivi vitu nimekufundisha leo, huwa unaacha kufanya mambo mengi, unafanya machache. Na ukikosa plan unafanya mengi na huta achieve. Lakini ukiwa na plan unaacha mengi sana, unafanya machache tu. Na hiyo machache unafanya ndio muhimu na uta achieve because you have concentrated your energies on what matters. Understood? Iko sawa? Yes, mpaka uzingatie yale mambo ambayo ni muhimu. Uache kushughulika na mambo si sawa. Sasa ukiwa wewe unapursue destiny na wewe ni mwanaume na saa hiyo 24 hours unaendanga na msichana mmoja hivi, unamfikisha pale mwisho, unarudi na mwingine kafupi. Unatembea hivi unakwambia unajua ni wewe tu. Unajua anakuanga wewe tu. Ukifika pale unakutana unamwambia bye. Mwah. Unapinduka na kengine karefu. Unajua huwa napenda design kama yako ndefu. Alafu unaenda ukifikisha pale unachukua kengine keupe. Unajua mimi unapenda rangi nyeupe kama hii yako. Wewe ndio unaninyonga, unaniua. Ukifika pale mwah. Na saa hiyo you are chasing a destiny. Mwisho wa siku umepitisha wasichana 8 na wewe mwenyewe hujafanya anything. You have done a lot of things and you will not achieve. You will not marry any of them. You will not do anything. You have done nonsense. You have wasted your own time. When you think you are wasting time of girls, you are wasting your own time. You will never become anything in life. Mwishowe bibi yako mwenye utakuja oa atasema kwani watu walikuwa wanafanya mambo wewe ukiwa wapi? Mjinga mwanaume pumbavu. Mwanamke anatoka anaenda nje kukuanya huko nje. Because during your time you wasted time on women. You did a lot of things. Ulifanya vitu vingi na haikuwa na maana. So ukifocus unatoka kwa vitu vingi unafanya vichache. You relax. Na kama akili yako ukiona kijana ambaye anazurura na wasichana wengi, huyo kijana don't marry that boy. Nakwambia, you are marrying a useless person in the society unless you change sahi. Na ukiona msichana ambaye ana flirt tu na boys, mara huyu mara huyu, mara kwa TikTok huyu mara huyu, ako na boys boys boys, huyo msichana kichwa yake haiko sawa, hana decision in life.
Na huyo boy hana decision in life. Don't, please, don't touch. Huyo akikwambia ninakupenda, mwambie sikupendi wewe. Toka mbele yangu shetani. Mwambie toka mbele yangu kabisa. Kwa sababu huyo ni mtu ambaye ata waste your life. Ni mtu ambaye poverty itamrarua. Ni mtu ambaye hana plan ya life, hana plan ya future. And when you don't have future plan, nani ako tayari kuishi na mwanamke hana future? Au mwanaume hana future? Who is ready? Kuna mtu ako tayari? Kuna mtu ako tayari kuishi na mwanamke au mwanaume hana future? Ati mtu wewe unaishi na mwanaume ambaye hana plan ya life. Anatoka tu hivi alafu anakuja anakuambia, "Hey, sweetie, leo tutakula nini?" Anakuuliza kwa nyumba, tutakula nini? Sasa mwanaume akikuuliza tutakula nini, hana plan ya life. So tutafanya aje? Unaweza chukua kiti uwekelee, usijali. You can turn one seat uwekelee, kama unaweza wekelea hapo. Usijali, tumia tu. Unaweza pindua kiti ikiwa karibu na wewe, unawekelea food yako hapo. Ya, hivyo. Msijali, unaweza fanya kiti kwa meza. Haya. Swali lingine? Any other question? Yes. Order. Haya, ona, haya, sikia nikwambie kitu. Shida ni ukitaka kupata the right wife, don't concentrate on them. Ukitaka kupata the right husband, don't concentrate on men or women. If you want to get the right wife, don't concentrate on women. If you want to get the right husband, don't concentrate on men. Concentrate on yourself. Shughulika na wewe. Ukitaka, ona, ukitaka asali, na asali yenyewe uikule kwa urahisi. Hapana tafuta nyuki, tengeneza flower. Rembesha flower, feed the flower. Nyuki zitatafuta hiyo flower. Tengeneza nini? Flower. Nyuki zitakuja hapo. Hapo ndio utapata asali. So wewe ukitaka vizuri, ukitaka kukua kwa ndoa nzuri yenye italetea Mungu utukufu, concentrate on developing yourself. Watakutafuta. Nakwambia watakutafuta. Ona, mimi na sikejeli mtu. Sikejeli mtu na sisemi ati hilo jambo ni baya. Ukisikia mwanaume anasema nimejaribu sana, kila msichana naongea naye ati nimuoe ananikataa, kichwa yake iko na kasoro. Hayuko sawa. Kichwa iko na kasoro. Kwa sababu haja concentrate na yeye mwenyewe, hajajidevelop. Na kama hujajidevelop, hakuna msichana atakubali kuishi na mwanaume hajajidevelop. Hana destiny, hana future. Hawezi. Hawezi. Labda msichana mwenye hayuko timamu. Hello? Umeelewa swali? Kwa hivyo ukitaka kupata the right husband, develop yourself. They will come 20, utachagua yule unataka. If you want to have the right wife, develop yourself. Wengi watakuja, wewe utachagua yule unataka. I'm telling you the truth. Wewe utachagua, utasema ni huyu ama ni huyu, unashindwa hata nichague nani. Hata huna haraka. Lakini ukiona mtu ambaye ana concentrate kwa girls, anaweza tu kupasua wasichana wajinga wajinga, kwa sababu yeye mwenyewe ni mjinga. They look alike. Lakini ukiona mtu ana concentrate kwa yeye, anajidevelop yeye mwenyewe, huyu ni mtu ako na wisdom, ata attract wise girls only. Have you understood? Mnaelewa kile nasema? Mnasikia kile nasema? Ya msikii, mnaongea sana. Ai, kama ni mambo ya food. Nimesema hivi, umeuliza swali. Ameuliza swali. Bwana asifiwe. Ameuliza swali ya kwamba unaweza tafuta msichana mzuri ukamkosa, ama unaweza tafuta kijana mzuri ukamkosa, na we ni msichana. Shida yenye uko nayo ya kutopata the right man ni kwamba umechagua wrong priority. Umekosa kuwork for your destiny, you are working for a husband. If you look for a husband, you will not get the right husband.
And if you look for the wife, you will not get the right wife. Pursue your destiny. The right wife will not want you. He will want the destiny. You understand? Yes. God does not reward people. He rewards their destinies. God does not protect people. He protects destinies. Mungu hachungi watu wanadamu. Mungu anachunga hatima. Na ukitaka Mungu akuchunge vizuri, carry a destiny vizuri, beba destiny vizuri. Si ndio? Beba destiny vizuri. Si huwa mnaona, oh, huwa muoni. Nyinyi mngali vijana. Ukiangalia katika marriages, unapata ya kwamba watu wakiwa katika ndoa, people in marriages, wakati mama ako na ujauzito, bwana yake huwa anamlinda vizuri sana. Sema bibi yangu hawezi kula hii, bibi yangu hawezi fanya hii, bibi yangu hawezi fanya hii. Hataki afanye kazi ngumu kwa sababu amebeba mtoto. So analinda mtoto aliye kwa tumbo. Na in the process mama anaenjoy maisha. Swali lingine? Swali? Kama zimeisha? Haya, pastor, swali nafikiri zimeisha. Maswali yameisha.